Kwa majina mimi naitwa Alhaji Musa Nasoro Kuji, kamishna wa hifadhi ya Taifa TANAPA. Kama nilivyosema awali, hifadhi za taifa jumla ziko 21 zenye eneo la kilomita za mraba takriban 97,000 ambayo ni sawasawa na asilimia 10.2 ya eneo la nchi yetu. Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika kipindi husika ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, kukuza na kuendeleza shughuli za utalii. Kama nilivyoeleza hapo awali, filamu ya The Royal Tour ilifungua milango ya utalii na fursa za uwekezaji katika hifadhi za taifa, hasa baada ya nchi kutoka kwenye athari za janga la Uviko 19. Kuongezeka kwa idadi ya watalii. Katika hifadhi za taifa kumekuwa na ongezeko la watalii wanaotembelea hifadhi za taifa mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, katika mwaka 2018-2019 jumla ya watalii waliotembelea hifadhi za taifa walikuwa ni 1,452,000, wakihusisha watalii wa ndani 718,000 na watalii wa nje 733,000. Hata hivyo, idadi ilianza kuongezeka. Idadi ilipungua mwanzoni mwa mwaka 2020 kutokana na janga la Uviko na kusababisha idadi ya wageni kupungua hadi kufikia watalii 485,000 katika mwaka 2020-2021. Kufuatia anguko hili la utalii, serikali awamu ya sita ilichukua hatua mbalimbali katika kurejesha hali ya utalii kama ilivyokuwa hapo awali, ikiwemo kutengenezwa kwa miongozo maalum, Standard Operating Procedures, na kupokea na kuhudumia watalii na pia kuruhusu upatikanaji wa chanjo ya Uviko 19. Hii ilienda sambamba na utangazaji wa utalii kupitia kwenye filamu ya maarufu ya The Royal Tour iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Suluhu Hassan na kuzinduliwa mwaka 2022. Kutokana na jitihada hizo za Mheshimiwa Rais, mnamo mwaka 2021-2022 idadi ya watalii ilianza kupanda na kufikia watalii 997,000. Na hii idadi iliendelea kupanda mwaka hadi mwaka na hadi kufikia mwaka 22-23 idadi ya watalii walioongezeka na kufikia milioni 1.67. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha tunaozungumzia mwaka 2023-24, katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Machi tarehe 19 juzi, idadi ya watalii milioni 1.500 wamerekodiwa, ambapo kati ya hao watalii 721,000 ni wa nje, watalii 793,000 ni wa ndani walio wametembelea hifadhi za taifa, sawa na ongezeko la asilimia 5, ikiwa ni zaidi ya lengo la kupokea wageni 1,387,000, ikiwa wa nje 827 na wa ndani 726,000. Katika kipindi hiki, aidha, idadi ya watalii wanaotarajiwa kutembelea hifadhi za taifa kwa mwaka mzima wa 23-24 ni 1,800,000, ambapo tunatarajia katika hao 1,800,000 wageni 963,000 watakuwa nje na wandani watakuwa wageni 866,000. Vile vile katika kipindi hiki cha miaka mitatu kumekuwepo na ongezeko la siku za kukaa wageni kutoka wastani wa siku 1,700,000 na 50 katika mwaka wa fedha 2021 na 2022 hadi kufikia wastani wa siku milioni 2.7 kufikia Februari 2024. Ongezeko hili limechangia ongezeko pia la mapato. Kuongezeka kwa mapato. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu kumekuwepo na ongezeko la mapato kutoka shilingi bilioni 174 mwaka 21/22 hadi kufikia shilingi bilioni 337.4 mwaka 22/23. Na ongezeko hili la shilingi bilioni 162 ni sawa na asilimia 94. Aidha, kwa mwaka husika tulionao mwaka 23/24 hadi tarehe 19 mwezi wa tatu, shirika limekusanya jumla ya shilingi bilioni 340 ukilinganisha na matarajio ya kukusanya shilingi bilioni 295. Kwa kifupi ni kwamba bajeti yetu ya kukusanya mapato kwa miezi 9, yani Julai mpaka March, ilikuwa ni shilingi bilioni 295, lakini actual performance tumekusanya shilingi bilioni 340. Kiasi hiki ni ongezeko la shilingi bilioni 44.6 ambalo ni sawa na asilimia 15 zaidi ya matarajio ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 382 hadi kufikia mwaka 2026. Kwa uelewa kidogo ni kwamba bajeti ya mwaka mzima ya 2023/24, yaani kuanzia Julai mpaka Juni, tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 382, lakini hadi Machi tumekusanya shilingi bilioni 340. Kwa hiyo kuna tofauti ya bilioni 42 kuanzia leo mpaka mwezi wa sita. Mapato haya ya sasa yanazidi mapato ya shilingi bilioni 282 yaliyokusanywa mwaka 2018 kabla ya janga la Uviko, ambayo yalikuwa ndio kiwango cha juu cha mapato katika shirika. Kwa uelewa zaidi ni kwamba mwaka 2018 2019 kwa mwaka mzima kabla ya Uviko tulikusanya actual performance shilingi bilioni 282, lakini ukilinganisha na sasa miezi 9 actual performance tumekusanya bilioni 340. Kwa hiyo tumezidi makusanyo ya mwaka uliopita. Ongezeko hili la watalii na mapato linaenda sambamba na malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 inayoelekeza idadi ya watalii nchini kufikia milioni 5 na mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025. Mafanikio la tatu ni kuongezeka kwa masoko mapya ya utalii. Kumekuwa na kuchipukia kwa mapato mapya ya utalii maeneo ambayo ni nchi kama za nchi za China, Urusi, Ukraine, Poland, Jamhuri ya Czech na Israel. Haya ni masoko mapya ambayo yamechipukia kwa kipindi hiki. Namba 4 ni kutambulika kimataifa. TANAPA imefanikiwa kupata tuzo ijulikanayo kama The Best Practice Award ambayo hutolewa kila mwaka na taasisi ya European Society for Quality Research. Tuzo hii ya utoaji wa huduma bora kimataifa hutolewa na taasisi hiyo baada ya kutambua taasisi za serikali na zisizo za kiserikali pamoja na watu binafsi wanaotoa huduma za ubora na wa viwango wa hali ya juu za kimataifa. TANAPA imeendelea kupata tuzo zinazotolewa na taasisi Za escrow kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo, ambazo kati ya hizo tuzo ya miaka 3 zimepatikana ndani.